Badi kama kaa baridi dua, mbona zote unazielewa?
Wagwan wagwan. We shega. Baridi kabisa. Shega kabisa.
Ni zile kauli za kiuniuni, na wewe ni muuni au?
Ula ula msamba mbelenye miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Badi bwana, we ni DJ mkubwa sana Dodoma hapa. Sasa leo umeshiriki kwenye birthday party ya ndugu zetu, ilikuwaje ukapata nafasi ya kuwepo?
Kwanza huyu ambao wenye hii birthday yani ni familia kabisa. Kwa hiyo sasa kuna watu sisi tunaishi nao vizuri, haijalishi tupo juu au wako chini au wao wako juu sisi tuko chini. Sisi kila siku tunaishi nao vizuri kulingana na maisha ya kila siku.
Kuna show ambayo umeifanya hapa ni ndogo lakini imekuwa ya kijanja sana. Experience ya kufanya show ilianza muda gani?
Kwanza kitu ambacho mimi nimekifanya hapa kwamba nilikuwa sijapanga kuja kufanya hivi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba tu yeye mwenyewe bana kaona badi mnifanyie moja mbili tatu. Kwa hiyo sisi ukishatupa show muda wote sisi waga tuko na vibe muda wote tu.
Sasa lakini pia tumesikia kuna event ambayo mmeiandaa na nini mwezi wa 7. Hii itakuwaje?
Hii itakuwa ni event ambayo itanihusisha mimi DJ Bad pamoja na piskali zote za Dodoma, yani mabinti wote wa Dodoma. Kwa sababu nikizungumzia mabinti unaelewa, kwa sababu sisi yani hatuwezi kufanya kazi bila wanawake. Kwa hiyo wanawake sometime hawapati nafasi ya kupewa labda kama kipaumbele kwenye party fulani, labda inaonekana ni party yao. Sasa hii party kwa mimi nitaiandaa mimi DJ Bad na mabinti. Kwa hiyo hii mabinti najua watatuletea watu.
Tunaona ma DJ wengine wanakimbilia Dar, lakini wewe bado upo Dodoma. Kipi ambacho kinakufanya uendelee kubaki huko?
Mimi Dodoma bado nipo sana. Dodoma inanidai sana. Dodoma bado inanidai sana. Kusema naondoka Dodoma leo, yani sio leo wala kesho. Bado niko Dodoma sana kwa sababu hata kwenye kituo changu ninachofanya kazi nalipo vizuri. Kwa hiyo bado sijaingia tamaa ya kwenda mikoa mingine.
Sasa kwa wale ambao wanatoka huku kwenda kule, wao una neno gani ambalo unatamani kuambia?
Mimi sina cha kuambia zaidi, kikubwa ni kwamba yani kitu kikubwa zaidi waadili na maslahi yao. Kama wanapoona walipo hapana maslahi, wanaweza wakaenda kwenye maslahi, ila kama wanaona hulipo kuna maslahi, basi haina haja ya kutoka.
DJ Bad, wewe pia unaimba, sio?
Vizuri kabisa.
Sasa kwenye experience ya kuwa DJ alafu pia unaimba, hakuna ugumu wowote ambao unaupata?
Hakuna ugumu wote kwa sababu DJ ndio umezalisha hiyo swala la kuimba. Unajua ukiwa unapiga muziki, kisha kwa DJ leo kuna vitu fulani unakuwa unavipata. Kwa mfano mimi hapa wakati napiga muziki nilikuwa natamani kupata muziki wa aina fulani ambako nikaona kuna watu hawafanyi. Kwa sasa mimi nikajiongeza mwenyewe, sasa niufanye ule muziki nikichanganya na kazi yangu ya DJ. Kwa hiyo mimi hata nikienda sehemu kupiga muziki siendi kama DJ. Naenda kwa vigezo viwili, DJ ni msanii. Kwa hiyo ndio maana hata nikija kwenye shughuli yako lazima umejipanga kidogo, namlipa DJ na msanii.
Wakati mmoja, na shughuli yake sio ndogo.
Balaa zito baba, wanaelewa.
Unatembea na watu wangapi kwenye crew yako?
Almost watu 15. 15.
Ambapo kwa bei ya kawaida kabisa mtu anapohitaji labda kufanya kazi na wewe ni kama kiasi gani hivi anatakiwa andae?
Ya kulizungumza hivi hiyo ni private kidogo, mimi na mteja wangu atakapokuja, atakaponifikia.
Show kubwa ambayo iliwahi kukuingizia fedha ilikuwa ni kama kiasi gani?
Nyingi sana. Show nyingi sana.
Unaweza ukatupa kidogo.
Sasa hizi zikiongea tutawatisha wateja wengine wataogopa, watashindwa kututafuta. Ila hizi zipo show nyingi sana tumefanya kwa hela kwa bei kubwa sana. Akasema show nyingi sana za serikali tunapiga sana hela.
Mfano kama hii ya leo umelipwa?
Siwezi kusema nimelipwa au sijalipwa, ila hawa ni familia.
Okay, tunaona pia wasanii wanavyokuja Dodoma na nini unakuwa nao karibu. Ni kutokana na hali ya wewe pia kuwa msanii au ni kazi ya DJ ndio inakufanya uwe nao karibu?
Of course unajua bana, hakunaga mtu anayependa kitu kibaya. Watu wengi huwa wanapenda sana kitu kizuri. Mfano mimi natafutwa na wasanii wengi sana. Ukiachana nao watu fresh ambao nifanya nao kazi na collab nyingine kubwa nyingi tu. Kwa hiyo baada ya huu mwezi ujao kuna msanii naye yupo kwenye lebo yetu, nitampisha Ijumaa atatoa nyimbo yake mpya. Baada ya kutoa yake, hapo nitakuja na kazi nyingine za wasanii wakubwa wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanakuwa wanaviona na huyu mshikaji yuko na talent kubwa sana.
Lakini pia kuna wasanii ujue wadogo wadogo, namna gani ambavyo unatamani kuwapush?
Mimi na EP yangu, hiyo EP sijafanya, yani kwenye hiyo EP wasanii ambao kidogo wameshasikika ni labda niseme ni watu fresh tu ambao ni wa nje wa Dodoma, ila kwenye EP ngoma zote 8 ni za wasanii wa Dodoma hapa hapa na wote hakuna aliyosikika, bado wachanga.
Tunaona Chino ni alikuwa dancer lakini pia sasa hivi ameingia kwenye kuimba. Tutegemee collab yoyote baina yako na Chino?
Hiyo ipo, sio tutegemee, ipo.
Tayari ipo kwenye form.
Ipo. Ipo kabisa.
Okay.
Na muda wowote tu, wakati wowote watu wategemee mazuri.
Sasa hivi ni wakati sahihi na sisi sasa wa kuipeperusha bendera ya Dodoma tukajivunia bwana, kwa sababu waliokuwa wameshatangulia sasa hivi tumeshawazoea. Kwa hiyo tunataka kitu kipya. Waliokuwa wametangulia labda tuseme kina Moni, kina Ben Paul, kina nani, sasa wale kidogo washakuwa wakubwa, kwa hiyo tunatakiwa na sisi sasa wengine wa chini sasa tujiboost twende juu.
Oh, boost huko chini. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Watazamaji wa Njaro TV nawaambia bwana waende kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook, Twitter, kote mitandao yote nipo. Waendelee pale, wawe karibu na mimi muda wowote tunawasha.
Kule unatumia jina gani kule?
Instagram napatikana kama DVJBadi_official. Lakini pia Facebook hivyo hivyo, wapi huko sijui TikTok, mitandao yote natumia hiyo hiyo, kasoro YouTube tukiandika DJ Bad unanipata mapema asubuhi kabisa.
Chap sana. Bwana mimi.